Wilaya ya Tarime Mheshimiwa Meja Edward Frowin Goele amesema kuwa amefurahishwa na misingi na miongozo ya TK Movement na kuwaasa vijana watumie fursa mbalimbali zinazopatikana TK Movement hasa mikopo ya asilimia 10. Ameyasema hayo Septemba 28 mwaka huu katika uzinduzi wa TK Movement uliofanyika katika ukumbi wa CMG Motel wilaya ya Tarime mkoani Mara. Ameomba vijana kuwa chachu ya kudumisha amani na utulivu wa nchi.
Vijana ni kundi kubwa ambalo tunalitegemea. Vijana ndio nguzo ya taifa. Niwaombe sana, epukeni kutumika vibaya, kwa sababu mmeshaeleza mwanzo misingi ya TK Movement. Vijana msitumike vibaya. Niombe vijana mwe ni vijana wa kujitambua na kujielewa. Tunatambua amani na utulivu ndani ya nchi yetu vimeundwa na waasisi wetu kwa jasho na kwa nguvu kubwa. Niwaombe sana, kupitia umoja wenu, kupitia movement yenu, tuwe ni watu wa kuhamasishana mambo mema, na isitokee kuna vijana ambao watajihusisha na kuiharibu amani ambayo tunayo. Amani ambayo tunayo sisi kama serikali tunaamini ndio tunu ya taifa, lakini amani hii tunaamini ndio kama sawa na mboni ya jicho. Kwa akitokea mtu mmoja anajaribu kulichokonoa jicho, hatutamwacha salama. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kusimamiana, kushauriana yale mema ili tuweze kuidumisha amani tulionayo. Rai yangu kwa wananchi wa Tarime ni kutumia fursa ya uwepo wa mtandao huu wa TK Movement hapo wilayani kwetu kujifunza namna ya kubadili fikra na mitazamo yetu kuhusu nyanja mbalimbali za maisha kwa lengo la kuwa na kesho iliyo bora kuliko jana na leo. Tunayo miradi mikubwa ya maendeleo ambayo inaendelea kwenye maeneo yetu. Basi tujitahidi kushiriki kama vijana utekelezaji wake, lakini pia kuchangamkia fursa ya miradi hiyo kuwepo, kwa sababu tunaamini kuwepo kwa miradi hiyo ni sehemu ya ajira kwenu. Tumeona hapa tuna miradi mingi ya serikali, lakini pia halmashauri zetu. Lakini pia tumeona wawekezaji ambao wameweza kutoa fedha nyingi. Niwapongeze Barrick kwa kazi kubwa ambayo wamefanya katika wilaya yetu. Kama walivyoeleza, walianza na bilioni 7 kwenye miaka iliyopita, lakini juzi tumeshakubaliana na nimeshukuru sana uongozi wa Barrick, lakini pia na madiwani wetu wa halmashauri ambao tumeshirikiana kutatua ule mkwamo wa ile miradi ya bilioni 9. Bilioni 9 zinaenda kutekeleza miradi kwenye maeneo yetu ambayo si vijana tupo. Niwaombe muende mkawe sehemu ya utekelezaji wa ile miradi, mkashiriki muweze kupata ajira, ili tuondoe changamoto ya ajira ambayo tunayo kwenye maeneo yetu. Vijana hawa wamejitoa au wamejitolea, hawalipwi chochote, kutoa elimu ya uzalendo bure kwa vijana wenzao. Zimewafanya vijana wengi wasione fursa nyingi za kiuchumi zinazoweza au zinazowazunguka na hivyo kubaki wakilalamika tatizo la ukosefu wa ajira. Lakini tumeona vijana hapa baadhi wameweza kuunda umoja wao na kuanzisha ujasiriamali, na leo tumepata elimu ya ujasiriamali hapa. Hivyo niwaombe tuwe sehemu ya kutatua changamoto ambazo zinatukabili, na wakati mwingine tuzigeuze hizi changamoto kuwa fursa ili tuweze kukabiliana na hali ngumu ya maisha ambayo inatukabili. Lakini pia tumeona maelezo ya afisa ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii kuhusu mikopo ya asilimia 10. Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta fedha hizo ili ziweze kuwanyanyua vijana, wanawake na wale wenye ulemavu. Lakini wape taarifa, baada ya kuwa imesimamishwa kwa muda mrefu mikopo hiyo, sasa hivi mikopo hiyo inaenda kutolewa kama maelezo ya afisa maendeleo ya jamii aliyotoa hapa. Kwa wilaya ya halmashauri ya Tarime DC peke yake tuna hizo bilioni 1.1, lakini pia kuna fedha zaidi ya milioni 730 na ambazo zimewekwa tayari kwenye mpango huu mwaka wa fedha kuanzia mwezi wa 6, ambazo pia zitajumuishwa katika fedha hiyo ambayo mtaenda kupata mikopo.
Lakini pia katika halmashauri ya Tarime TC kuna milioni 521,734,000. Fedha yote inaenda kuwanufaisha vijana, wanawake pamoja na wale wenye ulemavu. Niwaombe sana, kama ambavyo ameeleza afisa maendeleo ya jamii hapa, kuanzia kesho ataweka matangazo. Vijana, changamkieni fursa hizo ili muweze kukuza uchumi, lakini pia muweze kutatua changamoto ndogo ambazo zinawakabili.
Naye mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Esther Matiko ameipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi wanaoifanya. Pia ameipongeza TK Movement kwa kutofungamana na itikadi yoyote ile, iwe ya dini, siasa, hata ukanda pia.
Meja Gowele, Mheshimiwa, ndugu zangu wa TK Movement pamoja na wanachama wote wa TK Movement ambao mpo leo hapa nasi katika ukumbi huu wa CMG Motel. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Taifa letu, mama yetu, taifa letu. Asanteni sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Ni kweli kwamba nimechelewa kidogo, nina ratiba ndefu kidogo na nishafika ofisini kwako nikakueleza, lakini niliposikia kwamba TK Movement leo ipo na tumebarikiwa wana Tarime kuwepo hapa ndani ya wilaya yetu, basi nikasema nitakatiza ziara yangu niweze kufika katika ukumbi huu walau nisalimie wana TK Movement, lakini pia nimshukuru mgeni rasmi kwa kuweza kutenga muda wake kuja kuongea na vijana wetu. Wakati nimekaribishwa, nilijaribu kupitia kwa ufupi sana kuhusu TK Movement, dhima yake, dira yake, miiko yake, matarajio yake katika taifa letu. Na ndio mwisho wake, Mheshimiwa mgeni rasmi, nikasema mimi ni sehemu, I'm a part of this. Pamoja na kwamba TK Movement ni kwa vijana miaka 14 mpaka 40, nimepita kidogo au zaidi kidogo miaka 8, ninaweza kuwa hata mlezi basi kwa kulazimisha lazimisha hivi ili tubadilishane mawazo, si ndio? Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati TK Movement inazinduliwa Dodoma kitaifa, namshukuru Mwenyezi Mungu nilikuwa sehemu ya TK Movement. Ni kwa sababu nimesoma miiko ya TK Movement haifungamani na itikadi ya kisiasa wala dini wala kabila, iko pale kubadilisha fikra, mapinduzi ya kifikra kwa vijana wetu wa kiume na wa kike kuanzia miaka 14 mpaka 40. Tukiwa na mapinduzi ya kifikra tunaenda kuwa na taifa ambalo lina mambo chanya. Na ndio maana niko hapa Mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa hiyo niwapongeze sana wana TK Movement ambao leo hii mpo Tarime na mpo na vijana wetu kina mama wenzangu hapa, na fursa mbalimbali ambazo umeziongea hapa kwa ufupi sana. Daktari mchumi umesema hapa. Sasa kwa kumalizia, kwa sababu nimesema kusalimia na kujitambulisha tu, mimi sio mtu wa mada. Natambua hierarchy ya TK Movement kuanzia ngazi ya taifa, mkoa, wilaya, kata, mitaa na kijiji. Rai yangu na Jielekeze zaidi kuweza kuwafikia na kutoa mafunzo stahiki ili watu wengi zaidi waone uchanya wa TK Movement kwa taifa letu, waweze kujiunga, wapate hizo fursa, na kwa pamoja tuijenge Tanzania iliyo bora kwa maslahi ya Watanzania, lakini zaidi tuweze kuwa ni nchi ya mfano ndani ya Afrika Mashariki, Afrika na dunia kwa ujumla. Taifa letu, mama yetu, nawapenda sana, asanteni sana.
Naye Violet Francis, mjumbe wa TK Movement mkoa wa Mara, amefafanua kiundani zaidi maana ya TK Movement na malengo walionayo juu ya ufanyaji kazi katika idara zao saba.
Taifa Letu Kesho Yetu Movement ni mtandao wa vijana na wanawake walioko Tanzania unaounganisha katika malengo makuu manne. Lengo la kwanza, TK Movement ni kufanya mapinduzi ya kiuchumi. Lengo la pili ni kufanya mapinduzi ya kifikra. Lengo la tatu, kuwaunganisha vijana na fursa nchini, tukiamini kuwa mgao sawa rasilimali ni haki ya kila raia. Lakini lengo la nne ambalo pia ni lengo mahususi sana ni kuyasema yale ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayafanya kwa Watanzania hawa kwa ajili ya maendeleo yao endelevu. Tunazungumza hivyo tukiwa na maana ya kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu mpendwa Dkt. Samia Suluhu Hassan inafanya mambo mengi ambayo ni manufaa kwa jamii zetu za Kitanzania. Hivyo sisi kama TK Movement tumejielekeza. Sisi kama TK Movement tumejielekeza kama vijana kuyasema yale ambayo serikali yetu pendwa inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan inafanya kwenye jamii zetu, ikiwa ni maendeleo ya wananchi. Tunapozungumza hivyo, tunaangalia na tunasema kwa mifano. Tukiangalia kwa Tarime, yapo mambo mengi sana ambayo serikali ya awamu ya sita imeyafanya chini ya mama yetu mpendwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Ukiangalia kwenye upande wa mashule kuna jambo amelifanya ikiwa ni pamoja na miundombinu, lakini pia kwenye idara ya afya nafikiri mambo yanakwenda vizuri. Lakini tukiangalia kwenye miundombinu Tarime mabarabara yanapitika vizuri. Kwa hiyo tuna kila sababu kama sisi vijana wa Tanzania, wanawake wa Tanzania kuyasema yale ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yake wanayafanya kwa ajili ya maendeleo endelevu ya wananchi. Mama Samia oye! Wanawake oye! TK Movement inajielekeza na kufanya kazi katika misingi mikuu mitatu. Msingi wa kwanza ni uzalendo. Msingi wa pili ni utaifa. Msingi wa tatu ni kujitolea. Lakini TK Movement sisi tunafanya kazi kupitia idara saba. Tunazo idara zetu saba. Idara ya kwanza ni idara ya makundi muhimu. Tunapozungumza makundi muhimu, tunawagusa wamachinga, boda boda, wavuta bangi, wacheza kamari, lakini pia tunawagusa wale mamalishe, babalishe, wale wapiga debe, lakini pia tunagusa makundi ya wachimbaji wadogo. Kwa hiyo hao wote TK Movement inashughulika nao. Tunayo idara ya pili, idara ya elimu na mafunzo. Idara hii tunafanya nayo kazi kwa maana ya kwamba kwenye mashule yetu ya sekondari tunao vijana wenzetu ambao wanahitaji kuunganishwa na fursa, lakini kuelewa uzalendo wa Tanzania, lakini kuwa wa taifa na watu wa kujitolea. Kwa hiyo lazima twende kule kwenye mashule kwa ajili ya kuwaelekeza namna ya kuishi huku wakilinda tunu yetu ya Tanzania ambayo ni amani. Lakini pia elimu na mafunzo tumejielekeza katika kutoa elimu ya TK Movement. Kama ambavyo mnaona, tunafika kila sehemu kwa ajili ya kuwaelekeza uhalisia na maana halisi ya huu mtandao wa TK Movement.
Ambayo ni idara ya TK Movement, ni idara ya vyuo na vyuo vikuu. Kule vyuoni kuna vijana wenzetu, kuna wanawake wenzetu ambao pia ni Watanzania. Kimsingi wanapaswa kutambua misingi mikubwa ambayo Tanzania imeielekeza, ikiwa ni uzalendo, utaifa na kujitolea. Lakini pia ni sehemu ya wao kuunganisha na fursa, kuwafundisha na kuwaelekeza kwamba wanatakiwa wasome ili wapate maarifa na wala wasisome kwa ajili ya kupata ajira. Maana ajira zinaweza zikakwama na wao wakaja kuwa shida mtaani. Kwa wanapotoka vyuoni wasome wakiwa wanajua wanakuja huku mtaani kwa ajili ya kufanya mabadiliko ya kiuchumi na mabadiliko ya kifikra. Ndio maana tunawafikia wakiwa huko kwa ajili ya kupata elimu hii. Tunayo idara nyingine, ni idara ya michezo, burudani na sanaa. Sisi kama vijana, sisi kama wanawake, michezo, burudani ni sehemu.
Shughuli hiyo imeweza kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kiserikali na wasio wa kiserikali, ambapo mkuu wa wilaya ya Tarime Mheshimiwa Meja Edward Frowin Gowele ndiye amekuwa mgeni rasmi katika uzinduzi huo.
Wameshiriki vizuri na kwa kweli shughuli yao imefana, na kikubwa kwenye shughuli za TK hasa kwenye uzinduzi ni mabadiliko ya kifikra kwa Watanzania, hasa vijana na wakina mama. Kwenye mabadiliko ya kifikra ndio hapo unakuja panahitajika elimu kutoka kwa watu wa mada mbalimbali, na walichojitahidi zaidi watu wa Tarime ni kualika watu wenye taaluma mbalimbali kwa ajili ya kuja kutoa mada ambazo zinapelekea mabadiliko makubwa ya kifikra kwa vijana na wakina mama. Na kuhusu TK Movement, hasa mlengo wetu sisi huwa ni wa kuwabadilisha vijana na wakina mama kuwapeleka kwenye maendeleo ya kiuchumi. Lakini huwezi kufikia kwenye maendeleo ya kiuchumi kama hujabadilika, hujapata maendeleo ya kifikra. Kwa hiyo tunaanzia kubadili kifikra ndio tunakwenda kwenye maendeleo ya kiuchumi. Hapa tulikuwa na wawezeshaji kadhaa akiwemo afisa maendeleo ya jamii wilaya, akiwepo mkuu wa wilaya mwenyewe. Watu wamejifunza vingi kwa kweli. Kwa mfano tumegundua serikali imetoa fursa nyingi. Zile fursa za mkopo ile ya 442, yani 4% ya vijana, 4% ya kina mama, 2% ya wenye mahitaji muhimu, mahitaji maalum. Hiyo sasa hivi inatoka, imeruhusiwa tena kutoka upya baada ya kuwa imezuiliwa kwa muda kidogo. Na sasa hivi inatoka ikiwa na maboresho mazuri sana, yamefurahisha kwa kweli. Kwa mfano zamani ilikuwa ukisajili kikundi watu 10, 15 mnakwenda halmashauri mnaomba mkopo kwa ajili ya mradi wa kikundi. Lakini kwa sasa mnaweza mkaenda mkiwa kikundi mkakopa pesa, lakini zile pesa kila mtu akawa na mradi wake binafsi ambao haifungamani. Kwa hata uwezekano wa kurejesha huo mkopo ni mkubwa, kwa sababu shughuli mnazofanya ni tofauti sana.
TK Movement ni mtandao wa vijana na wanawake. Mtandao huu hauchangamani na itikadi yoyote. Yaani hatuna itikadi yoyote kidini, kisiasa, kikabila wala kiukanda. TK inadili na Watanzania wote, haijalishi ni CCM wala ni Chadema. Hatufungamani na watu upande wowote wa siasa. Hivyo basi, nipende kutoa rai yangu kwa vijana wote wa Tanzania pamoja na wanawake wote, lakini bila kusahau makundi muhimu wakiwepo bodaboda, wajasiriamali, kwamba TK Movement haifungamani na upande wowote. Karibuni TK Movement, utajipatia fursa mbalimbali. Zipo fursa, utaunganishwa na fursa mbalimbali ambazo zitakupelekea wewe kufanya mapinduzi ya kiuchumi na mapinduzi ya kifikra.